Alionayo Simba kwa Jibril Kassali Jibo, lakini baada ya dakika 90 anakuwa hakwepi lawama. Yaani kuna namna inaelezwa kwamba Jibril Kassali ana mistake nyingi ambazo paka baadhi ya watu ama wengi wao husema hastahili kuwa kipa namba moja wa Simba. Ndio story tumepokea, nafikiri itakapokuwa confirmed wenyewe watatuambia, lakini inasemekana tayari Simba Sports Club wamekwisha malizana na Musa Pinpin Camara mapema kabisa akiwa na majeraha yake, kwa maana ya kwamba bado wanamuhitaji. Huenda alikuwa ni mzibalango wa muda Jibrili Kassali, lakini anaonekana kuwa chaguo namba moja kwa sasa kwa sababu Simba wana uhitaji.
Kasali.
Tayari Yakub Suleiman karejea, yuko sawasawa, na tayari Hussein Abel yuko sawasawa, ila bado langoni tunamuona Jibril Kassali Jibo. Tuanzie hapa kwanza. Ni kweli kipa Kassali hastahili kuwa kipa namba moja wa klabu ya Simba kama baadhi ya watu ama wengi wao wanavyosema kutokana na mistake alizonazo, na ni kweli unathibitisha na madhaifu langoni Kassali Jibo?
Yeah, to me naweza nikasema nakubaliana hicho ambacho kinazungumzwa kwamba Jibril Kassali bado still hastahili kuwa goalkeeper namba moja wa klabu ya Simba.
Ala.
Yeah.
Kwa nini?
Na Simba bado wanamhitaji Pinpin Camara. Na kama kuna labda mindset zinawaambia kwamba waachane na Pinpin Camara, watakuwa wanacheza keti ambayo inaweza ikawasumbua sana kwenye season ambayo inakuja. Kwa sababu Simba wanashiriki ligi ya mabingwa season inayokuja, sio michuano ya CAF.
Na uhakika gani?
Eh?
Au watashiriki waweke kwenye top 4 eh?
Hiyo ni probably.
Sawa sawa.
Yeah, wanashiriki, kwa hiyo lazima wawe na kipa wa uhakika kabisa, na kazi kubwa ambayo ameifanya Pinpin Camara na uzoefu ambao ametuonyesha mpaka timu ya fainali kombe la shirikisho kwa maana ya Federation Cup. Simba anahitaji hiyo experience na huo ubora. Ukija kwa Kassali kuna vitu vingi sana ambavyo vina miss. Kwanza Kassali bado still mwili unamtesa kwa maana ya kwamba ni mzito, hawezi akafika kwa uharaka zaidi sana pale ambapo anahitajika kufika, kwa maana kwamba kuna mipira mingine ambayo inakiviwa lazima kipa ujinyooshe kweli kweli, lakini pia timing yako iwe vizuri.
Ni mzito.
Hivyo vitu unavikosa kwa Jibril Kassali. Kuna mpira mmoja alipigiwa Aishi Salum Manula, nadhani alikev Libasse Gueye kwenye mchezo wa Simba dhidi ya Azam. Angekuwa kipa daraja lingine, tulikuwa tunahesabu Libasse Gueye ameweza kufunga goli, sio? Lakini Manula, angalia position ambayo alikuwepo, lakini akasafiri mpaka upande wake wa kulia na akaweza kuutoa mpira.
Ndio.
Sasa hapo ndo una define daraja la goalkeeper bora. Lakini kitu kingine ambacho kinaonekana kama ni udhaifu kwa Jibril Kassali ni footwork yake. Ana footwork nzuri kwa maana kwamba hawezi akawa ni mchezaji ambaye anatoa contribution pale timu inapofanya nini build up ya mashambulizi. Ni goalkeeper ambaye anahitaji mpira umfike kwake, apige mpira mrefu kumtafuta mchezaji mwingine, ama apige mpira mrefu ambao watu wataenda kugombania kule ndani. Lakini ukirudisha mpira kwa maana zile back pass, alafu then timu ianze kucheza kuanzia chini, akupe hiyo contribution kama ambavyo alikuwa anatoa Pinpin Camara. Kwa hivyo ni vitu ambavyo vinampa advantage zaidi Pinpin Camara kuwa still miongoni mwa goalkeeper mzuri kwa upande wa Simba Sports Club, na hata kama atarejea leo still bado anaweza akaichukua nafasi yake vizuri.
Na tunaona uwezo wa Yakub Suleiman kabla hajawa injury na amerejea sasa yuko sawa. Tunaujua uwezo wa Hussein Abel. Tumweke na Kassali kwenye madaraja ya makipa watatu. Bado tunaona Kassali daraja lake ni kubwa kuliko Yakub Suleiman na hata Hussein Abel, ama Hussein Abel na Yakub Suleiman wana cha kujifunza bado pia kwa Kassali hata kama ana madhaifu.
Unajua ukizungumza cha kujifunza nadhani hakiwezi kukosekana kwa sababu kila mchezaji anajifunza kitu kipya kutoka kwa mchezaji mwingine. Nitakwambia kitu kwamba Yakubu pamoja na Hussein Abel ni magolikipa ambao wamecheza hapa Tanzania. Kwa asilimia kubwa hawajatoka outside ya Tanzania. Lakini huyu Jibril Kassali ametoka, sio? Amecheza timu tofauti tofauti, kwa hiyo kuna kitu kipya ambacho anacho. Kwa hawezi wakakosa cha kujifunza pale kama magolikipa ambao wanachipukia. Lakini ukija kusema kwamba labda pengine ni daraja kubwa zaidi kuliko akina Yakubu Suleiman, unaweza kusema kwamba kwa Yakubu na Kassali wanaweza wasio wanapishana daraja kwa asilimia kubwa sana. Wanaweza kuwa wametofautiana vitu vidogo sana in terms of experience, sio? Kwamba Jibril ana experience kubwa zaidi kuliko Yakubu. Lakini ukiangalia yale madhaifu ambayo Asilimia kubwa yapo kwa Jibril Kasali ndio yale yale bado unakuja kuyakuta kwa nani? Kwa Yakubu Suleimani. Kwa hiyo ukija kufanya overall kujaribu kutafuta daraja lao, unaona kabisa Yakubu hatofautiani sana daraja na Jibril nani? Jibril Kasali.
Sasa wewe hapa una Hussein Abel, una Yakub Suleiman, una Kasali. Ndio wako timamu. Unaondoka na nani kwenye mechi zako muhimu?
Una Yakubu?
Una Yakub Suleiman yuko timamu. Una Hussein Abel yuko timamu na una Jibril Jibo yuko timamu. Una makipa hao watatu, una mechi muhimu. Unaondoka na nani?
Ya, na mechi muhimu. Nitatumia experience ya mchezaji. Kwa maana kwamba Kasali kwa sababu ana experience kubwa kuliko wengine, no pressure, anaweza akanipa faida zaidi.
Sasa mbona experience yake alionayo huko anaonekana kuwa na pressure, sometimes ni kama anatoa boko na mistake ndogo ndogo huku, kwa nini anashindwa kutumia experience yake?
Nadhani issue ambayo inamhukumu sio experience. Issue ni udhaifu ambao anao ambao mpaka sasa hivi ana struggle kufanyia kazi.
Ni upi?
Ndo kama hiyo kwamba mwili wake ni mnene zaidi, yani ni mzito kuweza kuhama kutoka sehemu moja kwenda nyingine kwa haraka. Kwa kuna mipira mingine ambayo itapigwa ya kushtukiza. Kwa mfano unazungumzia ule mpira ambao amepiga Fini, mchezo wa Dodoma Jiji na Simba, mchezo wa jana. Ni mpira ambao hakutegemea kama Fini angeweza kukevu pale. Ategemea kwamba pale labda Fini atawapunguza wachezaji alafu then atoe pasi. Sijui unaelewa. Hakujiandaa kwamba huyu atakevu, mimi nijiandae kufanyaje kudaka. Kwa hiyo ilivyomshtukiza ikawa nguvu yeye kusafini kutokana na aina ya umbo lake, sio?
Ndio.
Yeah, kwa hiyo changamoto kama hizo ndo zinamfanya Jibril anafunga.
Unataka kututhibitishia kwamba bila maombi makali, bila maombi makali, bila dua nzito au hata nguvu za sangoma kama zipo kwenye soka, Kasali atoboi Simba msimu ujao.
Bila maombi?
Bila maombi makali, bila dua nzito au hata mambo yao hayo, yani kama yapo kwenye soka, Kasali atoboi.
Unajua kama Pimpin Kamara atakuwa amepona vizuri na sheria yetu inasema kwamba goalkeeper wa kigeni anastahili kuwa mmoja au anapaswa kuwa mmoja kwenye ligi, basi yawezekana ikawa ni nyakati ngumu sana kwa Kasali, kwa maana ya kwamba itakuwa ngumu sana kuweza kuchukua nafasi wakati Pimpin Kamara yupo. Labda afanye mazoezi ya kukata uzito ambao anao, lakini pia aboreshe madhaifu yake ya footwork. Na ukija kwenye madhaifu ya footwork uweze ukaboresha kwa siku mbili au tatu, sio? Ni lazima itakuchukua time. Tulikuwa tunazungumza kuhusiana na Yakubu Suleiman tukasema kwamba tatizo ambalo analo tutamtofautisha na Pimpin Kamara ni footwork. Hayuko vizuri kwenye footwork. Ni changamoto ambayo alikuwa anajaribu kuanza kuifanyia kazi, lakini lazima ita take time ili awe vizuri kwenye footwork. Lazima itachukua mwaka, sio miaka miwili, mwaka mmoja na nusu, sio ili azoee hiyo hali. Sasa kama Jibril naye pia itabidi iwe hivyo, ina maana hakuna mtu ambaye atakuvumilia ndani ya mwaka mzima kwamba uendelee kucheza footwork yako haiko nzuri mpaka mwaka unakamilika ndio uje utupe kitu bora, wakati kuna mchezaji ambaye amekamilika katika kila engo. Kwa hiyo nadhani hapo ndio anaweza
Si ndio hapa sasa labda Pimpini hajawa timamu. Msimu umefika, Simba waendelee na Kasali ama Simba wabishe hodi sehemu nyingine? Huyu kwa kweli hawezi kuwa msaada mbele ya klabu ya Simba kwa hizo changamoto na weakness alizonazo ambazo umezisema hapa. Tunafanya Pimpini bado hawajawa timamu sasa, ila msimu umefika bado una Kasali, ataendelea ama Simba wana haja ya kubisha hodi taifa jingine, klabu nyingine, kutafuta kipa mwingine, kwa maana kwamba Pimpini hawezi kuwasaidia Jibril?
Uwezo ukasema hawezi kuwasaidia moja kwa moja. Anatoa msaada, lakini mimi naamini kama Yakubu Suleimani asingeumia basi Jibril Kasali asingesajiliwa. Sio, unanielewa hicho kitu? Kama Yakubu Suleimani asingeumia, Jibril Kasali asingesajiliwa, kwa sababu hakuna utofauti mkubwa sana ukiachana na experience, kwa maana ya uzoefu, lakini kwa maana ya madaraja wanafanana.
Ndio. Sajiliwa.
Kwa hata kama mimi Yakubu amepona vizuri, yuko fiti kwelikweli, amerejea katika ule ubora wake ambao alikuwa anaonyesha JKT Tanzania na timu ya taifa ya Tanzania kwenye michuano ya CHAN na kiwango ambacho amekionyesha akiwa na Simba, nitaopti kwenda na Yakubu Suleimani. Kutakuwa hakuna haja ya kuwa na Jibril Kasali, labda nitafute Golikipa ambaye ni bora zaidi ya Jibril Kassali ndo nimlete pale, lakini kuwa na Jibril Kassali alafu nikawa na Yakubu Suleimani, magolikipa ambao wanafanana madaraja, kiukweli ni kitu ambacho hakiwezekani.
Okay.